Karibu kwenye mafunzo ya utengenezaji wa ramani kwa kutumia QGIS software. Na kwenye tutorial hii tutajifunza namna ya kufanya ya kucheck correctness ya coordinate ama kufanya spatial join ili kuangalia correctness ya coordinate zako ambazo umecollect kule site. Sasa kwa kuanzia inabidi ukague attribute table ya layers ambazo utatumia kufanya spatial join. Sisi tutafanya spatial join kwa kutumia layer ya facilities na layer ya wards. Kwa hiyo cha kufanya tutafungua layer ya facilities, lakini katika kucheck coordinate tutakachokuwa tunajicheck ni kuangalia, je, facility husika imeangukia kwenye kata inayotakiwa. Kwa hiyo cha kufanya tutafungua attribute table hizi za hizi layer mbili ili tuone vitu gani viko ndani yake. Ukifungua hii layer ya facility utagundua kuna columns kama facility name, common name na kadhalika, lakini column ambayo tutakuwa interested nayo ni hii column ya ward. Kwa hiyo kwenye attribute table ya facility list kuna column inaitwa ward, na hii ndio column ambayo tutajicheki. Je, ward ambayo user alispecify inafanana na ward ambayo iko kwenye attribute table ya Kilosa wards? Tukifungua attribute table ya Kilosa wards, yeye ana column inaitwa ward name. Kwa hiyo tutakuwa tuna compare column ya ward name iliyoko kwenye layer ya wards na column ya ward ambayo inakuwa kwenye layer ya Kilosa facility list. Kwa baada ya kutambua hizi column mbili, ward na ward name, ambapo kama coordinate iko sahihi tunategemea ward na ward name zifanane. Vinginevyo kutakuwa na scenario, kuna mambo mawili: either user alisema ward ambayo sio sahihi wakati ana collect facility, pengine yule mtu wa pale kituoni alimtajia kata ambayo sio sahihi, au vinginevyo inawezekana coordinate haiko sahihi, ndio maana imeanguka kwenye kata tofauti na ile ya kwenye layer ya wards. Kwa ili kufanya spatial join tutakuja kwenye vector data management tools, alafu tutachagua join attributes by location. Sasa hapa tutaulizwa target vector layer. Target vector layer itakuwa ni hii facility list. Yeah. Join vector layer itakuwa ni Kilosa DC wards ambayo ndio hii tayari ishachaguliwa. Lakini hapa output shapefile lazima useme utaenda kusave wapi shapefile yako. Nita browse, nitaenda kwenye kusave kule kule kwenye working folder yangu Kilosa DC mapping. Na maana shapefile zote za project yangu zitakuwa humu kwenye working folder yangu. Hii nitaita joined shapefile. Nita click save. Lakini hapa ataniuliza keep only matching records ama keep all records. Hapa nitasema keep all records, hata kama kuna facility ambayo haiko ndani ya wilaya imetoka nje iweze kuichukua. Baada ya hapo nita click OK. Nitamwambia tena OK, kwa sababu ile yetu moja sio shapefile per se, ni Excel file, ndio maana naleta hii error. Nitamwambia OK. Would you like to add the new layer to the TOC table of content? Kwa maana kwamba iadd hapa, nitamwambia yes. Lakini ataniuliza coordinate system. Coordinate system nitatumia ile WGS 84 4326.
Ile geographic, na ndio tumekuwa tumeitumia mara nyingi kwenye training yetu. Nita click OK. Utaona tayari join shapefile imekuja hapa. Kama imeshakuja, sina haja ya kuendelea kuiacha join attribute by location, sina haja ya kusema tena okay. Nita click close. Kwa utaona baada ya hii joined shapefile, nategemea hii joined shapefile iwe na attributes zilizokuwa kwenye Kilosa facility list na attributes zilizokuwa kwenye ward layer, zote zinachanganywa humu ndani. Nikifungua attribute table ya joined shapefile nakuta kwamba yenyewe ina zile attributes zilizokuwa kwenye facility mpaka kwenye eneo la coordinate, lakini ina attributes zilizokuwa kwenye ward layer ambazo ni hizi mpaka mwisho. Kumbuka kwenye ward layer kulikuwa na column inaitwa ward name na kwenye facility list kulikuwa na column inaitwa ward. Kwa hiyo tutakuwa tuna compare, je, ward na ward name zimefanana? Kwa ili kufanya comparison yetu vizuri, nita select hizi attributes zote kwa kuclick hapa kwenye kona, zote zitakuwa selected. Alafu nitabonyeza button ya copy selected rows to clipboard, alafu nitafungua empty Excel, alafu nita paste, nita right click, nita paste. Kwa hiyo kilichopo kwenye attribute table hapa kimeletwa kwenye Excel. Naweza kufunga, naweza kutoa selection hapa, unselect, alafu nikafunga, then nikarudi kwenye Excel yangu. Lengo langu ni compare column ya ward na column ya ward name. Kwa hiyo nitazileta ziwe karibu, nitakati hii ward, nitaileta hapa, insert cut cells. Kwa nitakuwa na facility name, facility name ambayo ni facility 1 hii, lakini huku nitakuwa na hizi column mbili, ward na ward name. Kwa cha kufanya nitakuwa na check, naweza nikawa na column hapo imeandikwa comments, ambayo nita comment kama kulingana na Malolo kwenye facility list kata ilikuwa ni Malolo, na baada ya kuplot ikaangukia Malolo. Hii iko okay. The same applies na wako okay wote hawa, okay, wako okay wote hawa mpaka hapo. Kwa maana kata ulio specify mwanzo uliopewa wakati una collect data na data ilipoangukia baada ya kuplot zinafanana. Okay, mpaka hapo. Hii hapo umeambiwa kata ni Ruaha, lakini ilichofanya imeanguka nje ya wilaya, ndio maana haija. Tutaangalia sasa tuone imeanguka nje kwa kiasi gani. Limbiji, Limbiji it's okay. Hizo zote ziko okay mpaka hapa. Hapa pana shida. Kuanzia Mkwatani tutasema iko okay. Iko okay. Zote ziko sawa hizo. Dumila, Dumila mpaka hapo ziko okay. Kwa kuna nyingi ziko okay, lakini kuna baadhi hapa itabidi tuangalie kwa nini ziko namna hiyo. Kwa mfano hii imeangukia wakati una collect data uliambiwa iko Ruaha, lakini bahati mbaya ulipokuja kuplot imetoka nje. Tunaangalia imetoka nje imeenda wapi. Kwa ili kucheck itabidi tuzi-identify hizi facility mbili, hizi mbili. Facility ya kwanza inaitwa Ruaha na nyingine inaitwa Ruaha Mission. Turudi kwenye data tuangalie. Ukifungua attribute table ya hii joined shapefile, unaweza ukasort hapa kwenye name, tafuta hiyo Ruaha, unaweza ukafunga attribute table.
Utaona Ruaha na Ruaha Mission ziko hapa chini, Ruaha na Ruaha Mission, lakini hizi ni mpaka uzoom sana, tunaweza tukaziterm zote ziko kata ya Ruaha. Kwa hiyo zimeanguka nje, lakini per se hizi boundary za kata zinakuwa haziko very exact to the boundary. Kwa hiyo hapo unaweza ukaiterm hii kama ni near the boundary, kwa maana iko karibu sana na mpaka. Kwa hiyo kwenye Excel yako hizi sio per se zimetoka nje, ila ni karibu na mpaka, na hii mipaka tunajuaga sio very very accurate. Kwa hiyo hapa tutaiterm kama ni near the boundary. The same applies na huyu, ni kwamba zimeanguka karibu na mpaka. Kwa hiyo utakuja kwenye nyingine ambazo zimetofautiana kama hizi, inabidi lazima ucheki uangalie, je, ni wrong coordinate ama ni nini. Kwa mfano hii inaitwa Dakawa. Utarudi kwenye attribute table ya joined shapefile yako, utaangalia Dakawa. Dakawa hiyo hapo. Ukishai select utafunga. Ukija huku itakuwa imekuwa highlighted na alama ya njano. Hii hapa alama ya njano, Dakawa. Sasa Dakawa ukiangalia kule wakati una collect data uliambiwa iko Dumila, lakini yenyewe imeangukia Magore. Kwa hiyo hapa kabla ya kusema kama ni wrong coordinate ama ni wrong naming, lazima ujiridhishe, je, ni kweli kata uliotajiwa mwanzo ni sahihi? Pengine ilikosewa. Kwa hiyo kulingana na majibu utakayokuwa nayo utaweka specifications hapa, kama ni whether ni wrong coordinate ama ni kata uliotajiwa mwanzo ndio haikuwa sahihi. Basi hivyo ndivyo spatial joining inavyofanyika na inaweza kukusaidia kupata kujua kuunganisha attributes kwanza za layer mbili ziwe kwenye layer moja, lakini inaweza kusaidia pia kucheck coordinates kama ambavyo tumeitumia hapa. Asante.